Kuna zile trend ambazo unaweza kuona labda sijui fulani na fulani wanajibizana katikati hapo, ukiachia ngoma unaweza kuona ngoma yako unaambiwa ngoma haiendi, zile trend iliua. Ni kwa nini muziki wetu unakuwa rahisi sana kufa kutokana na trend ama kitu ambacho kinaweza kuwa kiko mtandaoni kwa time hiyo?
Unaambiwa yani katika nchi ambazo ziko yani zipo yani katika nchi ambazo zipo sana na mambo ya mitandao hii Tanzania yani tunaongoza yani mambo yani hata kama wale walitengenezea huko ma TikTok sio manini yani kama walitengenezea Tanzania. Yani hivyo vitu yani kama hizo ma Instagram kama walitengenezea yani kama walilenga huko. Na watu wanajua kuzitumia. Umeona? Sio walaumu kwa sababu ukifanya vitu vibaya, yani ukibishana vibaya na mtu, labda mimi msanii nikabishana na msanii mwingine mambo mabaya, watu ndo wanapenda. Yani wewe ukiweka hiyo mtandao ni mtu hata ana bando atanunua, atakopa, akaangalie nini nimebishana. Ukiongea kitu kibaya umemtukana mtu umefanya nini ndo unaweka. Lakini ukifanya kitu kizuri watu watawadili na wewe. Kwa hiyo mitandao ipo, lakini watu tunaitumia kwa ubaya 99%. Kwa hiyo unaona mtu akitoa ngoma katikati ya labda kuna mtu fulani na fulani wanabishana, wanasemezana kwa ubaya, watu wanadili na hiyo story, hawadili na muziki. Kwa hiyo wanachana nao.
Wanaachana nayo.
Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo watu ndo wameshavimeza hivyo, vimeingia kwenye damu yao na wanapenda hivyo.
Lakini kuna time unakuta kabisa kuna wasanii ambao wanaona kabisa kuna ngoma fulani watu wanaachia mashine zao katikati ya dubwana lako, wewe ngoma yako inafanya vizuri, watu ndo wanaanza mabala hayo.
Yani
Ni wasanii wanaamua kupotezea upepo.
sababu kwamba hawataki yani kuna wengine wanafanya kwa makusudi yani ili wakupoteze wewe kwenye line. Wapoteze ngoma mtu fulani kwa hiyo ipo. Yaani kuna mtu mwingine hawapangi, labda inawezekana labda kati ya wasanii ambao wanatengeneza utata au vita katikati ya wimbo wa mtu umetoka, kuna mmoja anakuwa ampendi yule mtu fulani, labda anaweza akausikia wimbo kuna wimbo ni mkali sana. Kwa sasa wimbo na uuaje? Mimi si mkubwa, ngoja nimtikimue mtu fulani mkubwa mwenzangu au mtu fulani ambao tuna link sawa. Nimtikimue tujibishane tu, upepo utahamia kwenye story yetu, ataachana na ile ngoma. Upo. Kwa hiyo vitu hivyo vipo sana, wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sivishangai. Kikubwa kama mtu anafanya ngoma kali, yani imejitosheleza, yani imejishibisha yenyewe, ngoma imeshiba vizuri. Hata mtu ataamua kufanya hizo figisu kati yake, ataamua kufanya kutengeneza stunt ya vita nini ili tu auwe ngoma yako. Haifi ndugu yangu.
Ndio.
Haiwezi kufa, watafanya vita vyao, watu wataangalia, lakini mwisho wa siku wataangalia story yako, wewe na fulani umetukanana, alafu akitoka hapo anaingia anaangalia goma lako. Inamliwaza. Kwa hiyo yani mambo yanakuwa mololo.